Wafanyabiashara mkoani Mtwara wamepokea kwa mikono miwili agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuhusu mamlaka ya mapato nchini kuwabana wafanyabiashara hao, hali ambayo inapelekea biashara nyingi kufungwa. Wakizungumza na Safari Media, wameelezea namna walipofurahishwa na kauli ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais na wameahidi kutoa ushirikiano wa dhati katika swala zima la ukusanyaji wa mapato, ikiwemo wao wakifanya biashara watatoa risiti, na wameomba mamlaka mapato nchini kuweza kutekeleza agizo hilo haraka.
Ismail Athumani ni mfanyabiashara wa simu mkoa wa Mtwara mjini. Tamko hili tumelipokea vizuri, hasa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, maana kipindi cha mwanzo tuko katika wakati mgumu sana, kwa sababu unapotupatishia kodi sisi wafanyabiashara wadogo ni jambo ambalo linatuumiza sana. Kwa hiyo baada ya kusikia tamko hilo la mama, akimaanisha Rais wa Tanzania, kidogo limetupa ahueni sisi na kujituma zaidi kufanya kazi kwa bidii, imradi tuweze kulipa kodi vizuri kama wanavyotaka wao, maana wakitupunguzia sisi kodi na imani mambo yatakuwa mazuri tu.
Ninaitwa Marijani Chinoa, ni mfanyabiashara wa simu pamoja na vifaa vyake mkoani Mtwara. Tamko la Mheshimiwa Rais tumelipokea kwa mikono miwili kutokana na kauli zake alizozizungumza, kidogo zimetuhamasisha sisi wafanyabiashara, pengine tutakuwa na motisha ya kuweza kufanya kazi kwa juhudi. Kama tulikuwa tunafikiria swala la kufunga biashara, basi lile swala kwa sasa hivi tutalikata. Tutaendelea kujituma kufanya kazi kwa juhudi ili tufikie malengo yetu na sisi. Mimi kodi sikwepi na mashine ya EFD natumia, ile isipokuwa kuna changamoto ambazo tulikuwa tunazipitia kama kwenye kuongezewa kodi. Sasa unapoongezewa kodi alafu unakuta mitaji yetu ni midogo, kikweli tulikuwa tunaumia alafu tunashindwa kulipa kodi kutokana na ongezeko la kodi na mitaji yetu inakuwa tofauti.
Chimbwai ni mjasiriamali, najishughulisha na shughuli ndogo ndogo hapa za kuuza spare na vilainishi vya mapikipiki. Mimi maoni yangu juu ya Mheshimiwa Samia Suluhu kuongelea TRA kutokutubana wafanyabiashara ama wafanyabiashara wakubwa ni kwanza nimpongeze mama. Pili, TRA inayochukulia hii kama changamoto, na nina matumaini na kauli ya Mheshimiwa Rais ya kuhusu TRA kwenye swala la kodi. Ni kweli TRA wanatakiwa wajitathmini kwa hilo, watafute changamoto kwanza za wafanya biashara, sio unaenda moja kwa moja mfanya biashara kumdai kodi kubwa hali ya kuwa hujui hata matatizo yake ni nini, hali ya biashara mtaani ikoje.
Mheshimiwa Rais akizungumza katika hafla ya kumwapisha katibu mkuu kiongozi na baadhi ya mawaziri, amesema TRA wanatumia nguvu zaidi kuliko maarifa na akili.
Trendi mnayokwenda nayo sasa hivi ni kuua walipa kodi. Mnaua wafanya biashara. Mnatumia nguvu zaidi kuliko akili na maarifa kupata kodi. Sasa wale mnao wakamua, mkenda mkachukua vifaa vyao vya kazi, mkenda mkafungia akaunti zao, mkachukua pesa kwa nguvu kwenye akaunti, kisa sheria inakuruhusu ufanye hivyo. Akitoka hapo anakwenda kufunga biashara, anahamia nchi ya pili. Mnapunguza walipa kodi. Naomba sana nendeni katengenezeni, mkatanue wigo wa walipa kodi. Yale mengine ambayo yanapunguzia watu ari ya kulipa kodi, naomba ukayasimamie.